Lakini pia kadiri kazi zilikuwa zinaendelea, kila mmoja akawa anaguswa na kwenda kupeleka chochote alicho nacho. Kwanza, Usangu Foundation, The Joy Foundation, The Cova Foundation, Sukos, Azim Dewji, Halmashauri ya Manispaa Kigamboni waleta damu, lakini pia The Journey to Wellness Foundation, kampuni ya ujenzi ya CREJ ambayo imeleta makatapila na mitambo mingine, Frederick William Lutingi, tunawashukuru sana. Kampuni ya bia Tanzania, Tanzania Breweries Limited, Red Cross, Scout Tanzania, Hamad Hussein, Yusuf Kanji, Sign Community, Jumuiya ya Nemki, Dada Beatrice Yabao, Akiba Commercial Bank, Sera Siri, Sebaimai Wai, Hedwiga Tarimo and Andrea, Who is Hussein, CEO Azam Dewji, UNICEF, Kajenjere Trading Company Limited, Salima Oxygen Limited, Jumuiya ya Wafanyabiashara wa Kariakoo ya Tanzania, Mkuu wa Mashtaka, Mkuu wa Kamishna Mkoa wa Dar es Salaam, Mkoa wa Temeke, RMO, GSM, Budoe, Tosh Cargo, TRA, Abu Hatham Smartphone, Mabeo, Kidimatulu Umma, Jipsa, Ray Home Deco, Manfu, Ladies on Fire, Vodacom Foundation, Abigail Cham, Alexia Hospital, ACSS Fashion UK, Mamlaka ya Bandari Tanzania, Surkash, Scout. Siwezi kumsahau mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na timu yake, katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu maafa, pamoja na waheshimiwa mawaziri mbalimbali ambao pia na wao wameshiriki kwenye eneo hili. Napowatamka hawa kwa wamefanya kazi ya kuleta vifaa mbalimbali, lakini kwenye uokozi, jeshi la uokoaji na zimamoto ndiye kinara wa zoezi hili, akiambatana vyombo vyote vya ulinzi wa usalama ikiwemo na JWTZ, Suma JKT, Polisi, Mgambo mkoa wa Dar es Salaam, Red Cross wamekuwa hapo masaa yote, Scout wakati wote, kikosi cha maafa wakati wote, lakini wananchi mmoja mmoja wameshiriki pamoja na jumuiya wachimba madini yenye uzoefu wa kuokoa watu kutoka kwenye shimo. Siwezi kuwasahau madaktari, wauguzi na sekta ya afya kutoka Muhimbili, hospitali zetu zote za serikali na binafsi, ndugu na jamaa wanaofiwa tulikuwa nao wakati wote, wamekuwa wakisaidia hiki na kile, na kila mmoja ambaye ameshiriki kwa uwazi mkubwa. Nimelazimika kuwasoma mmoja mmoja kwa sababu mchango wao wameufikisha pale kwa wakati. Tunawashukuru nyote kwa michango hiyo. Kazi bado inaendelea, lakini tumeanza kuona watu wachache wakitumia fursa kukusanya michango kwa jamii bila kibali. Nataka nitumie nafasi hii kuonya umma wa wale wachache ambao wanatumia fursa ya ajali hii kuwachangisha Watanzania bila ya chombo hicho kuwa kinafahamika na kamati ya maafa ambayo iko pale site. Kama ambavyo mmeona binti mmoja kwenye mitandao anawachangisha watu kupitia namba yake ya simu. Hatumjui na kibali hicho amekipata wapi, na tayari ashakusanya fedha. Huyu nimeagiza atafutwe na jeshi la polisi, aje aeleze nani alimpa kibali, Amekusanya shilingi ngapi? Amezipeleka wapi? Na kwa nini alifanya hivyo bila kibali? Kwa sababu hataki kuruhusu kuwa na mianya kuwasumbua Watanzania wakiwa kwenye huzuni, wewe unachangisha kwa maslahi yako. Kwa hiyo jeshi la polisi, tafuta mtu anaitwa Jennifer Jovin popote alipo, aweze kusaidia jeshi la polisi, aeleze nani alimpa kibali. Shughuli yoyote ya maafa ina utaratibu na huwa inatolewa maelekezo, na maelekezo haya kama ambavyo alivyotoa waziri wa nchi, iko namba maalum ya Benki Kuu ambayo inapokea kwa kipindi hicho cha maafa na fedha yote hupelekwa kwenye maafa husika. Hakuna tangazo lililotolewa kabla, wakati huyu anaendelea kukusanya hiyo fedha, na kama anasikia bora atangulie jeshi la polisi yeye mwenyewe akajisalimishe kabla wao hawajamfuata na kumtafuta huko aliko. Hii hatuwezi kuiruhusu. Tukiwa tunaendelea na kazi ya uokozi, lile eneo pale.